Hizi ni picha chache kati ya picha nyingi alizopiga Zuu mwanaye na Harmonize, na zimetolewa kwa lengo pia la kuthibitisha kwa wale ambao mlikuwa mnaamini kwamba huyu binti sio copyright kabisa ya babake mzazi Harmonize. Nafikiri zinamaliza utata leo, tuko nazo hapa Hot Chamber. Naamini una enjoy kinoma noma tu kwa kuitazama Hot Chamber kutokea popote ambapo una enjoy sasa hivi bana. Kumekuwa na maneno mengi sana of course. I think tangu Harmonize alipomweka wazi ama hadharani mtoto wake huyu hapa Zuu Konde mwenyewe anamuita hivyo, baada ya kumweka mbele ya kadamnasi na kutujuza kwamba jamaa ana mtoto. Unakumbuka zilikuwepo story pia kwamba Harmonize bana, huyu si mtoto wake, ila amemchukua kwa ajili ya kumlea tu, japokuwa yeye mwenyewe aliweka wazi kwamba ni mtoto wake wa kumzaa na ni mtoto ambaye alizaa na mwanamke mwingine. Hicho kipindi alikuwa na mahusiano na mrembo Sala ambaye tunakumbuka walifunga mpaka ndoa bana. Ile ndoa yetu na mzungu wetu yule tunakumbuka vizuri kabisa, japo ni ndoa pia ambayo ilitabiriwa na watu wengi kwamba haiwezi kudumu. Lakini pia moja kati ya kodi ambayo aliitoa Jacqueline Wolper anasema Harmonize hakuwahi kumpenda yule mzungu, lakini kilichopelekea kufunga naye ndoa ilikuwa ni mambo za kimaslahi tu. Unajua tena ukifunga ndoa, lakini ndoa ni kama inamgeukia mwanetu hivi, kwa sababu Sara alianza kudai madai yake, si umevunja ndoa bro, ile 50-50 inakuwa jikwaje ile. Kidogo hapo mwanetu alikuwa amesahau kuwa hakimi bwana, kwamba baada ya ndoa bana vitu huwa vinabadilika. Of course hizi ni video, ni picha chache kama nilivyokujuza pia ambazo zinathibitisha ufananaji ama mfanano wa Harmonize pamoja na mwanae huyu ni Zuu Konde, anaitwaga hivyo au vipi bwana? Nafikiri kama inakuja hivi kwa upande wako au vipi? Hizi picha ziko mbili ambazo zina trend sana. Nimeona watu wengi wakiprove pia kwamba kweli bana mwanaitwa Harmonize huyu amesababisha kabisa hapa. Kwa wale ambao mnasema si mwanae, naomba tupunguze makasiriko, huyu mtoto ni wa kwetu. Na mimi pia nimetazama naona mwana wa kwetu huyu bana, hii sura si yenyewe kabisa hii. Asa nyinyi mlitakaje takaje kwanza? Au ndo vile tena kwa sababu tushaaminishana kwamba mwanayetu hawezi kuleta mtoto. Okay sawa. Nimeona pia wakati napita na ujumbe wa mwanangu hapa, sio kesi. Watu wengi sana mnashangazwa kwamba mbona binti kakua haraka na vitu kama hivyo hapo. And of course pia kuna namna kama hawa watoto wa celebrity wanakuwa haraka bana. Unajua Zuu juzi hapa tuliona baadhi ya video ambazo alizishare Harmonize akiwa anacheza naye pale maskani kwake, wanafukuzana, wanakimbizana hivi. Alikuwa kama janja sana hivi, alikuwa ndogo janja sana tofauti na sasa hivi tunavyomtazama amekuwa mtu mzima kwenye hizi video ambazo amezishare bwana Harmonize, au vipi? Imekaa hivyo. Bana, kwa upande wangu niseme mimi nimeconfirm kwamba Zuu bana ni copyright ya babake bana Harmonize kabisa, kwa kumtazama kwenye hizi picha kadhaa ambazo amezishare mama yake mzazi pia akiwa amekomelea suti yake mwenyewe, amependeza kwa kweli. So Harmonize bana ni baba mtoto mmoja mpaka sasa hivi, tukubaliane hivyo. Japo ndo hivyo tena, unafahamu zilizuka story nyingi sana waliosema si mtoto wake, amekubali tu na vitu kama hivyo hapo na mambo mengine mengi sana. Wengine wakasema hafanani, lakini leo hizi picha zimeprove huyu bana ni Konde mtupu. Yaani kama Diamond Platnumz vile anavyotamba kufanana na mwanae Nasibu, basi da Harmonize pia bana hapa ana haki kabisa ya kutamba na huyu mwanae kwa sababu ni copyright kila kitu. So kama kwa Tanasha tu vile ambavyo alitubless na tunakubali na tumekuwa tukimfagilia pia kwamba alifanya unyamwezi mwingi sana kwa kutupa ikopi ya mwanayetu Chibudi au vipi Nasibu Abdul. And so hili jambo pia amelifanya mama yake na Zuu, huyu ni mzazi mwenzake na Konde Boy. But Harmonize, sema Harmonize bana alitupiga tukio hiyo time. Bana alikuwa anatoka na Sara, toka na Mama Zuu pia. So Mama Zuu alikuwa mpango wa kando. Lakini Mama Zuu najua alikuwa anajua pia kwamba Harmonize amefunga ndoa na Sara, lakini akaamua kumbrace mwanayetu kilo safi tu. Hii ndiyo copyright pia nafikiri ukiachana na Nasibu, basi hii ni another copyright kali kabisa. Hapa bwana Konde kajizaa mwenyewe kabisa, sifati picha kama angekuwa boy huyu jamaa, namna ambavyo anafanania na mtoto wa Kimakonde. Bwana Harmonize. Hongera mingi pia kwako Konde, si tumekubali bana. Niandikie ujumbe wako kama unakubaliana na mimi pia, twende sawa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Mimi naitwa Samba Binam Bananga, hii hapa inaitwa Hot Chamber.